Mpendwa Mkatoliki, tunapotafakari fumbo la imani yetu, fumbo la Utatu Mtakatifu, ningependa nikuoneshe sehemu za maandiko matakatifu ambazo zinazungumzia hili jambo na zinatupatia sisi Wakatoliki imani kwamba tule kitu ambacho tunakiamini ni sahihi. Kwa namna pekee tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya 7, ambapo Mungu anasema, haya na tushuke chini na kuivuruga lugha yao ili wasielewane wao kwa wao. Hii lugha inayotumika hapa inaonyesha wazi kwamba Mungu anavyokuwa anaongea, anaongea kama katika nafsi tatu, katika wingi. Kama angekuwa mmoja anaongea peke yake, angesema haya nishuke chini na kuivuruga lugha yao ili wasielewane wao kwa wao. Lakini yeye anasema haya na tushuke chini na kuivuruga lugha yao ili wasielewane na wao kwa wao. Maana yake ni kwamba wingi uliotumika hapa katika maongezi unadhihirisha wazi kwamba Mungu ni mmoja, lakini katika nafsi tatu. Pendwa Mkatoliki, hili andiko nalo la kufaa wewe na mimi kwamba tunapokuwa tunatafakari juu ya fumbo hili la imani yetu, tujue kabisa kwamba maandiko matakatifu yanatudhihirishia kwamba imani yetu ni sahihi. Nipende kushukuru kwa kusikiliza hii tafakari fupi, na nipende kukaribisha tuendelee kutafakari pamoja. Asante sana.